Siku ya leo imekuwa ni siku kubwa sana kwa Jacqueline Wolper. Wawili hao wamefunga ndoa bwana. Sasa tulikuwa huko na tumekujuza taarifa zote ambazo zilikuwa zinaendelea kanisani, lakini hivi sasa wameelekea ukumbini. Sasa kuna story ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na marafiki zake. Hapa tunaongelea watu wa Bongo Movie wenzake, haswa wale wadada ambao wamekuwa akiwa nao karibu au akisapotiana kwenye vitu vingi. Namuongelea Wema Sepetu, namuongelea Aunty Ezekiel pamoja na Irene Uwoya. Sasa kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza maswali, inakuwaje marafiki zake hawa wakubwa hawajaonekana kwenye shughuli ya mwenzao? Sasa wacha nikuwekee video alichokijibu Jacqueline Wolper, then nitakurudia hapa.
Tujaona marafiki zako wa filamu haswa ile Big Six na wengine hata kwenye zile baadhi ya shughuli kama kitchen party na nini, na hata leo hii kanisani hatujaona. Vipi, labda ama kuna mipango mingine ambayo sisi hatuijui?
Watakuwepo, tunawasiliana, wametoa michango, wameshirikiana na mimi katika kila kitu, ila shengeshi zangu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kudili na Bona TV tu, alafu waone yani. Kwa hiyo walikuwa wanaingia tuko wote kwenye grupu na grupu nao wote. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nawajulisha, wanaingia live sehemu walipo, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa wapi, wengine walichelewa kufika, vitu kama hivyo. Ya, alafu kama Kibaha ilikuwa ni issue ya kifamily sana, sikutaka kuwa stress. Niliwaambia tu wakae wajipange. Unajua kwenda kwenye sherehe ya mtu unatakiwa ujigharamie, kuna nywele, kuna mavazi. Kwa hiyo mimi niliwaambia jamani, mimi Mchaga, nyie kama mnachangia changieni, hiyo hizo hela msichezee. Umeelewa? Tutakutana kwenye harusi. Kwa hiyo wengi watakuja leo ambao watafanikiwa kuja.
Sawa, ukumbini baadaye.
Yeah.
Tunajua kuna kipindi tulio
Hivyo ndivyo alivyojibu Jacqueline Wolper baada ya kuulizwa kuhusiana na marafiki zake wa Bongo Movie kwa nini hawajatokea kwenye shughuli yake. Sasa alijibu hivyo, lakini ukiachana na kwamba alijibu hivyo, ukija kwake Irene Uwoya kuna jambo hapa ambalo amelifanya masaa machache yaliyopita, ikiwa leo ni siku kubwa kwa rafiki yao huyu anayefahamika kwa jina la Jacqueline Wolper. Irene Uwoya bwana, kwanza kabisa aliweka video ya kwake Jacqueline Wolper akiwa kwenye gari hivi na anaonyesha pete na nini, lakini akaandika ujumbe hapa akisema hongera pacha, afu akamtagi huyo anayefahamika kwa jina la Jacqueline Wolper, na pia akamaliza kwa kusema hakika Mungu ni mwema. Kwa hiyo inaonyesha hakuwa na baya wala hakuwa na lolote la kuweza kuonekana kwa nini hajasapoti swala hili. Na pia Wolper akaja ku comment kwa chini akaweka my copper, yani akimaanisha my love. Nadhani unaona vizuri na kuwekea hicho ambacho amekiandika. Sasa ukiachana hivyo, masaa machache yaliyopita kuna video hii ameiweka huyu anayefahamika kwa jina la Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka sehemu fulani hivi beach, sehemu ya kurelax. Kama uko na marafiki au kwa mwenyewe unataka kupumzisha akili yako, unaweza ukaenda eneo kama hilo na ukarelax. Sasa ameweka video hiyo, lakini kile ambacho anakiongea kinakwenda ujumbe kwa wale ambao walikuwa wanaongea kuhusiana na kwa nini hawajajitokeza kwenda kumsapoti rafiki yao. Sasa hatujafahamu wameplani nini, maybe baada ya tukio hili la harusi kama alivyotuelezea pale Jacqueline Wolper, maybe kuna tukio jingine ambalo amelipanga sasa wataenda kufanya na Bongo Movie wenzake. Sasa kaweka video hizo na wacha nikuachie kidogo usikilize kile ambacho anakiongea, alafu nitakurudia hapa.
Kono tukachambwa. Hivi kichambwa kama hivyo unatakiwa ushushie kinywaji gani?
Verpleeg. Champagne. Verpleeg.
Oh yeah. Loi. Loi. Jamani. Tumechambwa Insta.
Mshamba nani?
Insta tumechambwa.
Tisa.
Sijaenda kwenye shughuli ya pacha. Watu wa Insta wana midomo jamani. You people, you can lie for Africa. Ha! Ile mwenzenu napendaga saa nyingine nikichambwa ninapenda. Unajua? Kwa hiyo hapo wenyewe ndo mmenichamba. Haya. Ndo.
Nadhani umesikia ambacho anakiongea Irene Uwoya, lakini katika ujumbe sasa, pamoja na hicho ambacho anakiongea ameandika hivi: baby Wema njoo basi, mimi tayari nimefika. Huenda wamepanga kukutana eneo hili yeye pamoja na Wema Sepetu. Lakini ukija kwenye comment Wema Sepetu akajibu alama za kama kopa kopa hivi malove love, afu ameandika I'm coming baby, yani nakuja. Amemwambia hivyo kwamba anakuja baby, yani anakwenda sehemu hiyo ambayo Irene Uwoya ameiandaa kwa ajili ya wao kurelax. Afu Irene Uwoya akamjibu alama za kopa kuonyesha ame appreciate kitu ambacho amekiweka hapo Wema Sepetu. Sasa ukiachana na hivyo bwana, kuna huyu anayefahamika kwa jina la Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel yeye amekuja kucomment kwa kusema kwamba kumeanza. Afu akaja kumalizia Irene Uwoya kwa kumjibu. Sasa ukiangalia mfululizo wa majibishano haya pamoja na video hizi inaonyesha hawatoweza kuhudhuria kwenye harusi ya rafiki yao Jacqueline Wolper. Manake kama muda huu wanakwenda sehemu hiyo kwenda kuenjoy, labda wameamua kupanga sehemu hiyo kwa ajili ya kwenda kupoteza mawazo, kuwa na vibe, baadaye watokee kwenye harusi. Sisi tunaendelea kufuatilia na pale tutakapopata taarifa zaidi basi tutakujuza. Huwezi jua bwana, labda wameamua kukutana sehemu hiyo ili wajiandae, wajiweke fiti. Unajua hawa ni watu sio mchezo mchezo, wakiamua kufanya jambo lao wanalifanya kweli. Huenda wameamua kufanya jambo liwe kubwa sana na wanaamua kwenda eneo hilo ili kujipanga, baadaye sasa wakiibuka bwana, wanaibuka kweli kweli. Najua hawa ni watu wa vibe. Bwana, niachie comment yako, utakuwa umetisha. Hii ni Msasa na sisi tunaendelea kufuatilia kila kile ambacho kinaendelea kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea siku ya leo, kama tulivyoanza toka asubuhi mpaka hivi sasa, lakini hatutakuacha, tutaendelea kukupa kila taarifa. So subscribe utakuwa wa kwanza kupata. Endelea kuwa na sisi mpaka wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.
Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote, wala usimsikilize yoyote. Wewe sema na Mungu wako tu, nafikiri hicho ndio kitu kikubwa.
Labda kuna watu ambao watasema ulikuwa unaisubiria kwa kishindo hii ndoa, lakini leo hauko excited sana. Yaani kama umemaliza tu, lakini hauko excited sana siku ya leo.
Unajua kuanzia huu mwezi uanze nimeshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo excited nimeianza kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najihisi mimi mwenyewe niko excited, lakini unajua show kwa kanisani ni kanisani, kwa sisi ambao tunaiheshimu kanisa. Yeah. Kwa hiyo kanisani ni kanisani, huwezi kufanya ule ufree ambao yani unaweza kuufanya.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.